Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Ashinde himself na niko tayari kupa update za habari mbalimbali pale ambapo zinatufikia. Na sasa hivi tunasoma story ambayo inahusu chanjo ya UKIMWI ambayo imeanza na watu 56. Wakati chanjo ya corona ikiendelea kusambazwa katika mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania na baadhi ya nchi zingine kuonyesha mwitikio wao juu ya chanjo hiyo. Kampuni ya Moderna nchini Marekani ambayo inajihusisha na utengenezaji wa chanjo ikiwemo chanjo ya corona, hivi sasa imesema kuwa tayari imeshakamilisha utengenezaji wa chanjo ya virusi vya UKIMWI, ambapo chanjo hiyo ya virusi vya UKIMWI iliyokuwa ikifanyiwa utafiti kwa muda mrefu na kampuni hiyo ya Moderna inatarajiwa kuanza kufanyiwa majaribio kwa binadamu siku hii ya leo ya Agosti 18, 2021, na zoezi hilo linatarajiwa kumalizika katikati ya mwaka 2023. Kampuni hiyo imeeleza kuwa chanjo hiyo itaanza kutolewa kwa watu 56 wa mwanzo wenye umri kati ya miaka 18 hadi 50 ambao sio waathirika wa virusi vya UKIMWI, yani HIV negative. Moderna wamesema kuwa miongoni mwa chanjo hizo zilizoandikwa kufanyia majaribio hayo ni ARMNA ya 1644 pamoja na mRNA 1644 V2 Core, ambapo chanjo zote hizo tayari zimeshachunguzwa na kuonekana ni salama kabla ya kufanyiwa majaribio kwa binadamu. So hii ndio ilikuwa taarifa leo kuhusiana na chanjo ya ugonjwa wa UKIMWI. Vipi wewe, komenti yako, utakuwa tayari kuchanjwa kwa chanjo hii ya UKIMWI ikiwa hii tayari ya corona bado inaendelea kutolewa au vipi? Achia komenti yako hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaTV.